The airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen,
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked.
The People Station. Radio Citizen. Radio number 1.
Msanii gani ambaye ame stand out? Wapo wengi, yes, yeah.
2018 kwa industry ya Kenya.
Yeah.
Nani ame stand out 2018? Unajua pia sijakuwa nikisikia radio sana nikiona TV.
Yeah. Na kwenye TV pia bado kuna videos.
Tunaona sema sijakuwa nikiona TV nikisikia radio, nimekuwa busy I say. Kwa hivyo hata sijajua.
Lazima kuna msanii ambaye ame stand out wewe mwenyewe.
Sijajua.
So you don't know what's happening in the country.
Sijui.
Uko sure?
Ni kweli?
Hakuna msanii ambaye unaona kwamba amejitahidi kwamba kafanya hiki ama kafanya kile ambacho kidogo unaweza sema kwamba kidogo ama okay.
Mimi naweza sema mimi.
Story gani ambayo umekutana nayo ambayo ina trend the last time kuhusu any artist ama the last week, the last couple of weeks, the last, yeah, tutakuja kuizungumzia.
Dundaing ilikuwa na trend. Okay.
Dundaingi, mbona unavuta kwako tu? King Kaka.
Hapana,
Mimi lengo langu nataka unitajie msanii wa Kenya ambaye ana stand out. Najua wako wengi. Sana yule ambaye the last time ambaye alikuwa na stand out alikuwa nani?
nimesema
The last time ulisikiza radio
nisikia radio.
ama kuangalia TV? No matter how busy you are.
Ndio, acha nikwambie kitu, TV hata kwangu watu wanaona YouTube tu. Sijui YouTube na sijui Netflix, sijui nini.
YouTube, kuna YouTube, kuna kazi za wasanii wa Kenya.
Na mimi natoka asubuhi tu narudi usiku, naona YouTube saa ngapi?
So hauna time na wasanii wa Kenya au?
Hapa wasanii wa Kenya nawaheshimu, hata wako kwa album. Atemi yuko kwa album, mkali sana. Brian Nadra, Nameless yuko kwa album.
Sasa umeshinda kuniambia msanii gani ambaye ame stand out this year?
Maima yuko kwa album. Maima. Wewe nani ame stand out?
Ha? Swali nimekuuliza wewe.
Awe si ujibu ndo at least unipe guideline. Niseme unajua saa zingine inakuanga mtu ako na answer alafu si unajua usicheke kwa class.
Inafeli. I think of late Otile Brown ame stand out.
Otile amefanya kazi pia.
Otile Brown ametoa muziki mzuri na pia anazungumzwa, especially issue yake na Vera Sidika pia anazungumzwa sana.
Hiyo sijajua sana hiyo mambo yao.
Na mbona umezungumza hujajua nini?
Ni nyimbo nimeona ona, lakini mambo yao sijajua.
Uliona wapi?
Nimesikia tu kuna mambo sijui kati ya nani na nani. Mimi unajua kuna mambo sijui wamekosana, sijui wamependana, sijajua nini inaendelea.
Umesikia mambo gani?
Unacheka nini? Si mimi nakwambia. Nimesikia yani kwa sababu unajua?
Screenshots. Umesikia kuhusu screenshots za,
Hiyo sijajua hiyo. Labda wewe uniambie.
oh, yani Vera Sidika ali expose screenshots za wakizungumza mambo ya mapenzi, mambo ya bedroom.
Oh. Oh.
Ndio kitu ambacho kina trend.
Oh, yeah, oh, okay. Kwa hivyo
Na wote wameingia, wote wanafanya mziki. Otile, Vera wanafanya mziki.
kwa Vera anaimba?
Yeah, ametoa mziki unaitwa Nalia.
Ukweli?
Na wote.
Otile ashanunua Mercedes. Nilikuwa wapi bana? Ukweli? Itabidi since uko na namba yangu tu uko unanitumia ma text bana. At least unanijulisha hii wiki. Tu nichanue bana. Nisitaki niende America alafu waniulize what's trending in your country bana. Nishinde kusema.
Na hujui.
Itakaa mbaya.
Lakini umesikia kwamba Otile Brown na Vera Sidika wameachana na kuna issue ambayo inazungumziwa.
Hiyo sijajua, nilijua tu mimi niliwacha kama wameenda Mauritius. Huko ndo niliwachia. Sijajua nini hapa katikati imefanyika.
Anyway, ladies and gentlemen, King Kaka, walikuwa wameenda huko huko.
Ama kwa ameenda nchi gani? Hiyo ndio mimi.
King Kaka yuko hapa kuweza kuzungumza kuhusiana na album yake.
Ama Flash unajua gani?
Stand by.
Uliza Frasha.
Ati?
Flash anajua tena, kwani Flash iko kwa?
Sasa Frasha ni wanawajua vizuri.
Flash anawajua.
Anawajua Otile na
Flash ni rafiki yangu sana, nikitoka hapa anampigia. Kwa sababu wewe tu bwana mwana unisaidii.
Anamjua.
Yaani vitu zinaendelea na uniambii. Na Otile unajua alikuwa kijana wangu sana. Tukifanya alivyonipenda nini?
I know.
Umesahau?
Najua.
Ya nyimbo kubwa sana.
The last time mliongea ilikuwa when?
Nimekawia kuongea na yeye.
Okay, sasa hivi kuna issue ambayo nini zake zimekuwa exposed akizungumza kuhusu mambo ya ndani. Advice moja kwa Otile. Mpe tu advice. Si.
Unajua nilienda America, sinataka kumpa advice. Nilienda America nikaenda interview na Tracy Morgan. Tracy Morgan kwa hiyo interview ukiona alisema, aliniambia kaka, Make sure do the music, wachana na mambo mingi. Fanya kenye ilikuleta. Kama Mungu alikubless na mziki, wengi wanatamani kuimba. You are in a position of power. Itumie vizuri. Una influence society, uko na power sana. Kama Mungu amekubariki, itumie vizuri. Do your music, go back to your family.
Do your music, go back to your family. Hiyo ni advice yako kwa Otile, right?
Mimi na copy paste tu.
Habari ndio hiyo mtu wangu.
Jiunge na Mseto East Africa Family kwa kusubscribe katika YouTube channel sasa. Weka notification button on upate updates zote mapema. Kumbuka, Mambo Mseto, nyumbani kwa malezi ya vipaji.